Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema viongozi wa majimbo wasioelewana wanaweza kusababisha maendeleo ya wananchi kukwama na kutofikia lengo la Chama cha Mapinduzi la kutekeleza ilani yake kwa vitendo. Saidi Golo na taarifa zaidi.
Amewataka viongozi hao kuungana bila ya kujali nafasi na uwezo wao katika kuwatumikia wananchi. Akizungumza katika uzinduzi wa mfuko wa mbunge wa jimbo la Mpendae ulioanza kwa kutoa mikopo kwa wajasiriamali 248, amesema mara kadhaa migogoro inayotokea katika majimbo huwa inasababishwa na viongozi wanaokosa umoja, hali inayoweza kuwagawa wananchi.
Kama kusingekuwa na umoja miongoni mwenu, umoja kati ya viongozi na wananchi, umoja kati ya mbunge na mwakilishi na madiwani na mstahiki wakiongozwa na mstahiki meya. Jambo moja lililo dhahiri hapa Mpendae, viongozi wakiungana bila kujali nafasi zao na uwezo wao, watakaofaidika wananchi.
Mbunge wa Mpendae Mheshimiwa Salim Hassan Turki ameiomba serikali kuisaidia kuharakisha kuwekewa lami barabara ya ndani jimboni humo ili kuondoshea usumbufu wakazi wa maeneo hayo.
Mfuko huu lengo lake kwamba ukusaidie wewe mwananchi angalau usogee kimaisha, lakini si wewe peke yako. Wewe ambaye utafunga mkataba huu unatakiwa pesa hizi uzirudishe. Kama leo tunachukua pesa hizi kwa vigelegele, basi na siku ya kurudisha urudishe hivyo hivyo kwa vigelegele.
Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mahmud ameahidi kuwa serikali kwa kushirikiana na mfuko wa barabara atasaidia barabara hiyo imalizwe kwa haraka.
Tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuonyesha moyo wa dhati na jitihada zake kwa wananchi wake kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutoa mchango wake huu wa milioni 100. Sasa kama mkuu wa mkoa wenu nitahakikisha kwamba sasa nakuwa upande wenu kupitia mbunge kuona lami ile inatiwa kwa haraka iwezekanavyo.
Kutoka katika jimbo la Mpendae, mimi ni Saidi Golo wa ZBC.